Bwana, dakika 90 zimekamilika hapa katika uwanja wa KMC Complex na Young Africans amepata ushindi wa magoli mengi. Niko na moja kati ya madirekta wakubwa katika industry ya muziki hapa Tanzania, HANSCANA.
Ndio, ndio, ndio.
Mambo vipi?
Salama vipi bwana?
Uko poa?
Uko poa bwana.
Yanga kafanya balaa kubwa sana, kubwa mno.
Eh, kabisa kabisa. Ya, kabisa. Ya.
Umeutazamaje mchezo wa leo?
Ah, mzuri. Mzuri sana Yanga katika uwanja wa KMC hapa hawajai kufanya vibaya.
KMC.
So ni kawaida yao kushinda zaidi ya goli 3 katika uwanja huu wa KMC ya.
Nilikuwa naongea na Mwaki hapa. Mwaki ni mwekezaji namjua. Ameniambia kaokota mapema tu, aliweka over 2.5 imemlipa. Wewe na wewe nakujua.
Sasa mimi sio mwekezaji, mimi mfanya biashara.
Ah, ni tofauti eh?
Eh, mimi mfanya tofauti.
Imekukotesha?
Sasa mimi ni mfanya biashara, sio mwekezaji. Mwekezaji wadogo wadogo.
Ah, swali langu la msingi ni imekukotesha mechi ya leo?
Wewe ukielewa utakuwa ushaelewa.
Okay. Lakini performance ya klabu ya Yanga unaionaje jinsi wanavyocheza?
Ah, kiukweli wanafaa vizuri. Napenda wanavyocheza, wanavyocompose mashambulizi. Wako vizuri, yani hawabahatishi.
Unaongea kama shabiki wa upande wa pili wa Simba.
Ukiwa unamaanisha? Hapa mimi shabiki wa Yanga. Yeah.
Ah, sasa mbona kinyonge?
Sasa nataka naje niweze kurukaruka huko ndani hapo.
Tarehe 8 mnakutana na Simba. Tofauti mpaka sasa nyie mpo kileleni, lakini tofauti ni ya pointi moja. Hili linakufanya utamani kukutana na Simba kwa kiasi gani?
Ah, of course hiyo ndo dabi pekee kubwa hapa Afrika Mashariki na Kati ya Simba na Yanga. Apart of kwamba kuwa ni mechi ya kishindani, pia ni moja ya mechi ya kiburudani kwa taifa. Taifa zima la burudika. Yoyote ambaye atashinda matokeo yote basi ataburudisha baadhi ya Watanzania. So matokeo yote ni furaha kwetu sisi sote. Umeelewa? Ya sababu michezo tukutanisha pamoja, hususan mchezo wa Simba na Yanga. Kwa matokeo yote ni furaha ya yeyote. Ya hivyo.
Kitakwimu Young Africans ya msimu huu na msimu uliopita inafanana kwa ukusanyaji wa pointi. Kinachotofautisha ni Simba ame step up game yake, kwamba Simba amekuwa bora sana. Huogopi hilo mnapoenda kukutana naye?
Ah, bado kuna mechi nyingi tu apart of kukutana na Simba. Umeelewa, kama Simba aliweza kudraw mechi iliyopita na nani yule sijui mechi hizo Aliweza kudraw, acha na hii alishinda ya nyuma yake.
Si Fountain Gate.
Kuna mechi alidraw ni nani ile?
Alipata sare na Fountain Gate.
Hiyo mechi ambayo alipata sare. Kwa maana yake you never know, anaweza akashinda hata kwa Yanga lakini akaja kupoteza hata kwa mechi nyingine yoyote, na hata Simba, hata Yanga anaweza akashinda kwa Simba na akaja kupoteza mechi nyingine yoyote. Kwa hiyo siamini kama mechi ya tarehe 8 ndio mechi ya maamuzi. Bado kuna mechi kibao tu. Pia bado inadunda.
Yanga anaweza akawa bingwa.
Yoyote anaweza kuwa bingwa kati yao, hata ukiangalia pointi zinalingana umbali mdogo sana, kwa hiyo yoyote anaweza kuwa bingwa kati yao. Ya, ina maana kila mmoja ashinde mechi zake kwa muda wake, yoyote anaweza kuwa bingwa.
Aziz Ki msimu uliopita alikuwa ndiye mfungaji bora. Leo ameweka kamba tatu. Maneno alikuwa mengi sana kwamba kiwango chake kimeshuka. Wewe kama Hans, nataka uniambie unamwonaje Aziz Ki uwanjani msimu huu? Ni kweli ameshuka kwa maoni yako binafsi?
Oh! Hasa mimi kwa bahati mbaya kwenye ukweli kabisa. Siwajuagi mchezaji mmoja mmoja. Sababu mimi aina yangu ya ushabiki ni wa kufuata mkumbo. Kwa mimi nimefuata tu mkumbo, nimeambiwa na mchezaji tu Aziz Ki, nikamwangalia leo kafunga matatu, mechi iliyopita hakufunga.
Akufunga.
Mara niliona ameenda Dubai, mara anatembea na Hamisa. Kwa hiyo ni ushabiki fulani wa kufuata mkumbo.
Kusema kwamba Aziz Ki wewe humjui.
Nafahamu kwa sababu nimefuata mkumbo. Lakini simjui in detail to that, na sio tu peke yake.
Kwamba kiwango chake.
Yaani mimi ni shabiki wa mpira, fuata bendera. Nikisikia watu wanashangilia timu hii na mimi naenda kuishangilia, lakini simaanishi kwamba eti mimi ni nginja nginja.
Wewe sio ulialia kama Luka.
Sina kiwango hiko cha ushabiki. Hapana.
Bwana, mimi nakushukuru sana kwa muda wako.
Shukrani sana.
Poa poa.